Kwa majina yetu Manuel Pasco Tofili, ni mkazi wa maeneo ya Mbagala. Mimi ni mfanyakazi wa Sino Hydro Corporation. Kuna changamoto moja naomba tu tuwekwe wazi, labda ni hoji kupitia kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Kuna kipengele cha kwenye upande wa mkataba kinasema kwamba kuna swala la chakula, maradhi na nini na nini itajumuishwa, zile gharama zitajumuishwa kwenye mshahara. Yaani ipo nje na mshahara, ila itajumuishwa baada ya ule mshahara wako, zile gharama zitakuja kujumuishwa kwenye mshahara, lakini zile gharama hazijumlishwi. Labda tu tungepata mfafanuzi, itakuja kulipwa lini, labda si malimbikizi, itakuja kuongezwa lini, ilicho kipengele itaanza lini kwenye kulipwa.
All are inclusive on the wages package. For them, yeah, the problem is I think the translation which they are getting from.
But it is in the contract. No, don't give answers.
Okay.
Look here, don't give answers. Unajua huyu tatizo lake huyu.
Okay. And
Aya, nyamaza kwanza. Mara ya pili, mara ya tatu nakuja hapa. Kama sio ya pili. Na nakumbuka alishaniudhi huyu hapa. Usinikere leo tena.
Sawa mheshimiwa.
Nisikie Minja.
Sawa mheshimiwa.
Serikali haichezewi.
Sawa mheshimiwa.
I told you give him the translation. Only that.
Okay.
Translate.
Okay.
Not because I don't can speak English. I can speak English. I can speak. Do you understand?
I do understand. I do understand.
So I told you give him translation. Not answers.
Okay, sir. So
Okay, stop it.
yeah.
I'll give myself. Kaa hapo. Nitamwambia mimi mwenyewe. Yeye unataka kudanganya sisi tuko hapa mzee wewe. Yeye wafikiri wote hawajui Kiingereza hawa wote. Kiingereza ni kama kizigua tu, hata usichanganyikiwe. Ni kama Kisukuma tu, wala hata usichanganyikiwe, si ndio? Huyo anatoka China na Kiingereza kinamsumbua kama sisi. Kama kizigua tu. It's called, what is your name? Jina lako nani tena? Jina lake anaitwa nani jina lake? Emmanuel is saying there that the contract which you gave them, you have included meal, transport, and what else? Meal, transport, and whatever. And you said you're going to pay them. It will be inclusive in their salary. They don't complain about the salary. You are paying their salary. The complaint is you don't include those things which you explain in your contract, meal and transport. So he's just asking politely, politely, when are you going to start to pay them? So keep that. You'll answer later, all right? Yes. Unasikia mzee wewe? Sasa kwani siwezi kutazama mwenyewe mimi hapa? Huyu jamaa vipi huyu? Watasema. Swali lingine.
Mwakipesile. Sisi kazini hapa tunaingia saa 1 kamili, kutoka tunatoka saa 12 kamili, lakini kwenye job card tunaandikiwa masaa 8 tu.
Oh, if accident happen, what is the procedure? Is for them to pay their own money or it comes here you to pay to continue with the problem which has been happening on the road? They just don't nikufunge kwanza, sio? Ngoja kwanza, subiri sasa na wewe. TANROADS. TANROADS, unasikia TANROADS yuko TANROADS. Mzee Mas, Mari. Hizi ni kesi. Mama tusikizeni basi. Sina speaker. Jamani sina speaker. Sauti yenyewe ishajiishia hapa. Natamani kuwasaidia. Naomba sasa mkae kimya niongee. Mko tayari?
I give you the reply.
Nipe contract hiyo, nipe contract. Anasema ataangalia. Nipe contract hapa. Nileteni, nipe contract. Hii si kwa kwangu, mnapeleka wapi tena?
Leteni contract nyingine.
Muongo sana huyu mtu wenu.
Amesema atalifuatilia kujua tatizo liko wapi, kwamba vinalipwa kwenye mshahara ama vipi. Kwa amesema mpe muda atavifuatilia.
Oye, Temeke oye. Asha usi utaonekana kesi siku hii moja ndani. Ili ajue kuwa anaongea ukweli. Amesema hivi, hajui kama unatakiwa iwe included au isiwe included. Hajui. Sasa nataka angalie huku. Hajasema analifuatilia, amesema hajui. He doesn't know HR. Na nyie mnyamaze kimya.
Acha hivi mbele mbele. Nitawaasha niondoke. Sasa nawasaidia, mnaongea nini sasa? Si mnyamaze. Mimi nawasuta, wanaonea ninyi. Au mnataka muendelee kuonewa hapa hapa? Basi niacheni niwasaidie. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Magufuli, si ndio? Rais Magufuli oye. Anasema hajui. Ni kipengele cha ngapi mnakijua? Funua namba 6 soma. Anasema hajui. Because you don't know, your colleague is going to read it here loudly. Kwa sababu afahamu kijana wake atasoma hivi afanye nini? Afahamu. Hapa hapa. Sita ngapi?
3:1. Nisome kwa Kiingereza.
Subiri kwanza. Hebu ngoja kabla ya kusoma hivi, nani anaweza kusoma Kiingereza vizuri? Wewe ni unatoka?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Okay, mwenyekiti anasoma mwenyekiti. Namwamini huyu. Maana huyu ameshanikera, naweza nikaondoka naye hapa. Alafu mimi hata mimi.
Ni kipengele cha 6.3.1 kinasema hivi: the employee agrees to the following or mwajiliwa atakuliana.
Soma kwa sauti. Anakubaliana.
Atakuliana. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Okay.
Atakuliana na yafuatayo. Kipengele namba 6.3.1. Accommodations, foods, transport charges and other living expenses are including in the wages and the employer is not responsible for any extra money. Naenda chini, gharama za makazi, chakula, usafiri na gharama zingine zitajumuishwa kwenye mshahara wa mwajiriwa na mwajiri hatohusika na mahitaji ya pesa ya ziada. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa, nashukuru, naomba niwasilishe.
Mmeelewa hiyo? Ninyi hamfahamu, wamesema wanawalipa usafiri na kila kitu ndani ya mshahara. Lakini hamjui ni shilingi ngapi. Shilingi ngapi mshahara, shilingi ngapi ni usafiri. Hamjui. Kama sio humo ndani, sio wanatakiwa kuongezea waseme. Sasa nyinyi hamfahamu. Hujui mshahara shilingi ngapi, usafiri shilingi ngapi, chakula shilingi ngapi, hamjui. Unapewa mzigo mzima mzima. Alafu anakaa kimya. Ndio kosa lao hawa. Tumeelewana? Nimewambia Mr. Go au Mr. Guo, kuanzia mwezi unaokuja wachanganue, mfahamu shilingi ngapi usafiri, shilingi ngapi mshahara, shilingi ngapi chakula. Tumeelewana ndugu zangu? Kuanzia mwezi na wawape salary slip ya kwenu, ule mchanganuo. Tumeelewana eh?
25,000, 2,500. Sisi hapa tunalipwa ni shilingi ya ndio nakwambia kwenye mkataba mnaonekana nalipwa 25,000, lakini si kweli. Sisi hapa tunalipwa ni shilingi 12,500 per day. Hiyo hapo kila mfanyakazi mmoja yoyote, mfanyakazi hapa awe kibarua awe fundi, pesa ni hiyo. Mtu anaingia anaweza kufanya kazi mpaka miezi 6 pasipo na job card kubwa, anasema anafanywa matazamio. Sielewi kwamba hiyo sheria ni ya wapi. Mtu afanya kazi matazamio kwamba miezi 6 afanya kazi. Ana mtu anaingia anafanya kazi job card ndogo, anaingia mpaka siku ya Jumamosi, anaingia siku ya Jumapili, lakini anaandikiwa hiyo siku hiyo moja haina double. Lakini kwenye mkataba imesema Jumapili ni double, ukaingia Jumamosi na siku moja siku kwa job card ndogo wengine.
Jumapili ni double lakini upewi double, si ndio? You are a project manager and that's the contract. You're the one who established that contract there. They are supposed to be here 8 hours based on the contract yourself. You gave it to them. You yourself, you gave them this contract. You yourself. Now, they are here at work. They didn't even boycott. Hawajagoma. They didn't even boycott. They're saying their contract tells them to stay here 8 hours, but they are working more than 8 hours. Then they just want to know more explanation because you have never paid them for extra hours. Based to the contract, you yourself, you gave it to them through the HR. Now they're asking, are you going to pay them that overtime? Or what is happening? Because you don't rely and comply with the contract you establish yourself. So don't give me simple answers. Give me right answers.
What I'm saying, if it's overtime, we will pay according to Tanzania law. No problem.
No, no.
Yes.
That's my answer.
Okay.
Thank you.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.